Mchakato wa upigaji kura za maoni kwa Chama cha Mapinduzi nchi nzima umefanyika leo katika majimbo mbalimbali ili kuweza kumtoa mgombea mmoja katika majimbo hayo atakayeweza kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya ubunge na nafasi ya uwakilishi kwa upande wa Zanzibar. KTV TZ Online imetembelea majimbo mbalimbali kwa upande wa Zanzibar ili kujionea hali inavyoendelea katika majimbo hayo, likiwemo jimbo la Kwahani, Kikwajuni, Amani na Tumbatu, na hali ilikuwa hivi. Kwa upande wa Kwahani, aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye kwa sasa ni mgombea rasmi wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi, ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya uchaguzi wa jimbo hilo, naye alishiriki zoezi hilo na pia alikuwa na haya ya kusema.
Leo tuko hapa kwa kazi moja tu, nayo ni kuchagua viongozi wetu kwa ngazi ya jimbo, mwakilishi na mbunge. Mimi ninaondoka katika jimbo hili kwa nafasi yangu ya ubunge, lakini ninamshukuru Mungu kwamba huenda mambo yakiwa mazuri nitapata nafasi ya juu zaidi. Lakini ahadi yangu kwenu wanakwahani kwamba macho yangu yote yatakuwa hapa. Tunayemchagua leo mwakilishi wetu na mbunge wetu, kama mambo yao hayatofanya sawa sawa, wajue na mimi nitakuja. Lakini sina shaka hata kidogo kwamba mtatuchagulia viongozi wazuri. Na mimi nikuombeni mchague viongozi wazuri. Tunataka kufanya kazi nao za kuleta maendeleo katika nchi yetu na katika jimbo letu. Kwa hivyo nisiseme mengi, nimalizie kwa kusema kwamba leo tumeingia katika mchakato wa kuanza kupata viongozi wetu. Ngazi ya urais ndio mimi nishapatikana. Ngazi ya ubunge na uwakilishi ndio leo mnaifanya kazi hiyo. Tukimaliza zoezi hii, maana yake tutakuwa tumemaliza awamu moja ya uchaguzi ndani ya chama. Lakini bado kuna uchaguzi mkuu. Kazi yetu iwe moja katika uchaguzi mkuu. Safari hii tunataka tupate ushindi wa kishindo. Hatutaki malalamiko kwa kupata kura 51% au 50 nukta kitu kidogo. Tunataka tupate nyingi, wakose sababu. Kwa hivyo ndugu zangu, tunajua mshajipanga vyema. Na najua hapa kuna wachapakazi wamejipanga kweli kweli. Kwa hivyo watakaoteuliwa, basi hakikisheni mnafanya kazi na viongozi wa jimbo letu kuhakikisha kwamba tunashinda kwa kishindo.
Mwisho wa yote hayo, anayetafutwa ni mshindi atakayeweza kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Hivyo katika majimbo hayo walioibuka kidedea katika kura hizo za maoni ni hawa hapa.
Kama msimamizi wa uchaguzi jimbo la Tumbatu, nitangaze matokeo kama hivi ifuatavyo. Kwa mujibu wa taratibu na mwongozo tuliopewa huu niliusoma mwanzo, mnakumbuka? Naanza kutangaza matokeo kwa mujibu wa kura ya mwisho. Fomu ya matokeo kura za maoni jimbo la Tumbatu nafasi ya uwakilishi ni kama ifuatavyo. Othman Khamis Hamadi kahesabu mwenyewe na karidhika na saini kaweka, kapata kura 0. Mtumweni Ali Saleh kahesabu mwenyewe karidhika na tamko katamka mwenyewe kapata kura 16. Haji Omar Kheri kahesabu mwenyewe karidhika kila kilichofanywa, kura zilizopata ndio kwake ni 85. Naomba kumtangaza rasmi kwa hapa. Nafasi ya kwanza kapata ndugu Haji Omar Kheri, nafasi ya pili ndugu Mtumweni Ali Saleh na nafasi ya tatu ndugu Othman Khamis Hamadi.
Kwa maana hiyo, kutoka juu waliopendekezwa ni Nassor Salim Jazee kura 14, 34, Saleh Ali 23 na Fuadi Shaban Ahmad kura 16. Hao ndio walioongoza watatu wa juu. Wagombea uwakilishi sasa, ubunge. Sore ubunge. Wa kwanza Hamadi Yusuf Masauni kura 86.
Huyu hapa Abudu.
Abudu Hassan Mwinyi kura 9.
4. Mansab.
Mansab Haji Ramadhani kura 4.
Faida Daudi Abdalla amepata kura 4. Omari Zuberi Musini amepata kura 18. Musa Hassan Musa amepata kura 68. Kwa matokeo haya, ndugu Musa Hassan Musa ameongoza kwenye kura za maoni katika jimbo la Amani. Sijasema ameteuliwa kuwa mgombea, ameongoza kwenye kura za maoni katika jimbo la Amani. Naomba kutaja matokeo ya kura za uwakilishi katika jimbo la Amani. Salum Sudi Ahmedi amepata kura 24. Rashidi Ali Juma amepata kura 25. Rukia Omar Mapuri amepata kura 33. Kwa matokeo haya tunamtangaza Rukia Omar Mapuri kuwa aliyeongoza kwa kura za maoni katika nafasi ya uwakilishi katika jimbo la Amani.
Wako waliopata kura ambazo hazijatosha, ambao wamepata buyu kabisa, na wako ambao wamepata kura mbili, wako waliopata kura moja. Lakini mshindi wa upande wa uchaguzi wa jimbo la jimbo nini mwakilishi amepata kura 28, ndugu Yahya Rashid Abdallah, na anayeongoza kwa upande wa ubunge amepata kura 38, ndugu Kesi Abdalla Abdalla. Lakini hapo sio kama tuseme ndo mwisho au tayari yeye kwa sasa hivi ndo anayepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa kushirikiana na hawa wenziwe. Bado tunaendelea, kuna michujo mingine ambayo baadaye atapatikana mshindi wa Chama cha Mapinduzi, atapeperusha bendera katika uchaguzi mkuu wa chama cha serikali.
Vikao vilivyopo kwa mujibu wa katiba vitakaa, vitatujadili na hatimaye litateremshwa jina moja. Pindipo jina langu likiteremshwa na likiteuliwa na halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, nitaendeleza yale ambayo nimeyafanya katika kipindi hicho chote cha miaka 25 iliyopita, na nitaanza na kipindi kingine cha miaka 5 ili kukipatia ushindi Chama cha Mapinduzi. Na naomba niahidi leo kwamba kama kawaida yangu, wale wote ambao nimeshirikiana nao katika kura za maoni, nitaomba sana litakapoteremshwa jina kama tulipoahidi hapa, kama tulivyoahidi hapa, basi tushirikiane kukitetea Chama cha Mapinduzi. Ukiwa na dharura ya ugonjwa ndo maudhura, lakini kama huna dharura ya ugonjwa ni vizuri tukarudi tukaja tukakitetea chama mpaka kuhakikisha ushindi wa chama, kuanzia ngazi ya diwani, ngazi ya uwakilishi, ubunge, urais wa Zanzibar na urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Natoa shukrani zangu za dhati kwa wajumbe wote wa jimbo la Tumbatu kwa namna walivyoonyesha imani kwangu, na hii inathibitisha kwamba kipindi changu hichi kifupi cha miaka 5 nimekaa nao vizuri. Nashukuru sana, na mengi niliyofanya yamekuwa ni kwa faida kwao.